Asifiwe. Mimi naitwa Flora William John, ni mzaliwa wa Kigoma na abudu Pentekoste Majengo. Taenda kumshuhudia Mungu kwa yale makuu aliyonitendea. Nimeuona mkono wa Bwana katika yale mapito niliyoyapitia. Ilikuwa ni mwaka juzi nilibeba mimba ya mtoto ambaye ni zao langu la nne, ila kwa mtoto ambaye yupo ni mtoto wa tatu. Katika mimba ile nilipitia mapito makubwa mno. Nilikuwa naugua hapa na pale, tofauti na mimba nyingine zote nilizokwisha kubeba. Lakini nilichokifanya sikukata tamaa, niliendelea kumng'ang'ania Mungu. Nimeenda mimba ilipofika miezi 8, nikapata maumivu makali. Nilihangaika kwenda hospitali wapi wapi, lakini sikupata msaada. Mpaka siku ya kujifungua nikawa na uchungu mkali, uchungu ambao unakuja unakata na njia haiongezeki, ambayo ilinipelekea nimekaa na uchungu siku 3, nikaja kujifungua siku ya 4. Hali ikawa ni ngumu zaidi, njia haisogei, wanapima mapigo wanaona hayapigi ya mtoto. Lakini baadaye Roho wa Mungu akaniongoza, nikasambaza message kwa wapendwa ili waniombee. Watu wengi sana walijitabisha kwa ajili yangu wakaniombea. Hasa wamama wa Majengo walinibeba kwa maombi kwa namna ya ajabu mno. Na nasema Mungu awabariki, awalipe kwa ajili yangu kile walichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nilipojifungua siku ya Ijumatano, nikachukuliwa mtoto wa kiume. Lakini katika kujifungua kwangu nikapata shida. Walichukua mtoto, baadaye kibofu cha mkojo kikawa kimepasuka. Nimehangaika, nimekaa na mateso ya miezi 3 mfululizo. Sikukaa ndani kama wazazi wengine. Ni kila siku asubuhi naamka, naenda hospitali, gari inanitoa mlangoni na nirudisha mlangoni. Siwezi kutembea nifike mbali. Nikaishi mazingira hayo kwa muda wa miezi 3. Baadaye nikapewa rufaa ya kwenda Kabanga ili kufanyiwa huduma. Nikafika pale Kabanga. Tulipofika Kabanga tulikuta daktari hayupo. Tukakaa pale kama wiki nzima hatujaonana na daktari. Lakini Mungu alivyo wa ajabu, mkono wa Bwana haukutuacha. Tukafika pale, alipofika daktari, alifika siku ya Ijumamosi. Akaja odini, akafika nauliza, akasema kuna mgonjwa anaitwa Flora ametokea Kigoma. Nikasema niko hapa. Akasema jiandae, kesho nakuja kukuhudumia. Wakati mle odini nimewakuta wagonjwa ambao wana miezi, wengine wana wiki na zaidi, lakini Mungu alinipa kibali, nikawa wa kwanza kuhudumiwa. Kesho yake nikaandaliwa, nikaenda theater, akakagua, akasema tatizo linawezekana. Kesho baada ya siku, kesho yake iliyofuata nikafanyiwa operation. Aliingia mtu wa kwanza, mimi nikawa mtu wa pili. Nafanyiwa sasa operation ya kibofu cha mkojo. Nimeingia theater saa 4, nimekuja kutoka mida kama ya saa 10. Mpaka ganzi inaniishia, bado niko kitandani. Baadaye daktari akawa ameniruhusu, amenitoa, nikaja odini. Nimekaa odini na mateso makali. Baadaye nikapata fahamu, damu zikawa zinamwagika ovyo, wananirudisha, wananiangalia, lakini baadaye niliweza kupata nafuu, nikawa nimekaa odini siku 21. Wale niliofanyiwa nao operation wakati mmoja, yani hata wiki haikuisha wenyewe wakawa wameondoka. Lakini mimi nikakaa siku 21. Nikasema na mimi sitamwacha Bwana, nitaendelea kumng'ang'ania mpaka nione mkono wake. Baadaye, baada ya siku 21, daktari alikuja akasema, Flora, usifikiri kwamba sikuoni na wala sikukumbuki. Mimi nakukumbuka na ninakuona, ila tatizo lako ni kubwa. Ila moyoni nashuhudiwa kwamba Mungu alikwisha kuniponya. Baadaye nilivyoenda kwenye check up ya mwisho, daktari aliniangalia akasema, Flora, unaabudu wapi? Nikamwambia mimi ni Mpentekoste. Akasema, huyo Mungu wako endelea kumshikilia. Na mimi nikasema Mungu wangu sintamwacha mpaka kufa kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Baadaye niliruhusiwa, nikaja nyumbani, nikawa naendelea vizuri. Nimekaa zaidi ya miezi 6, siwezi hata kusonga ugali wa mtoto, wala siwezi nikainama nikafua. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu alinitia nguvu, akanifungua nikawa mzima. Baada ya hapo nimekaa, mwaka jana mwezi wa 11 nilishikwa na maumivu makali sana tena tumboni.
Tumbo zima maumivu nayasikia ndani kwa ndani, tumbo zima nasikia maumivu, nguvu sina, naishiwa nguvu. Nilienda hospitali, nilienda Batisti, wakashindwa, wakaniambia nenda Maweni. Nimeenda Maweni zaidi ya mara 4, nimetumia hela nyingi sana, lakini sikupata msaada. Kila siku nikienda nilikuwa siachi sio chini ya 50, lakini msaada hamna. Ni wiki moja, halafu wiki ya pili tatizo liko pale pale. Mpaka wakaniambia kuna dawa zingine sijui zinatoka India, gharama yake sijui ni 100,000 na ngapi, nizitumie. Lakini mimi nikaona hamna, wala inawezekana natibu nisichokijua. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya mwisho nikawa nimetoka, wakaniambia inabidi urudi Kabanga kule waliko kuhudumia. Nikaja nikamweleza mme wangu. Namshukuru Mungu kwamba alinipa mme mwema, naye nijali, anayenijitabisha kwa ajili yangu. Nilikuja nikamwelezea, akasema ngoja tutafute hela. Mimi nikamwambia Kabanga hatuendi. Akasema we hauendi wakati unaumwa? Nikamwambia ninaumwa, lakini najua Mungu ataniponya. Niliendelea kumwomba Mungu, sikukata tamaa. Niliendelea kung'ang'ania mpaka nione mkono wa Bwana. Baadaye akaja daktari bingwa kutoka Marekani, wakaja Batisti, wakaniambia wapo. Nikasema, akaniambia nenda kaonane na hao madaktari, kipimo ni shilingi 10,000. Akanipa 10,000, nikaenda kuonana nao. Yule daktari alinipima, akanipa dawa, akaniambia baada ya siku 12 urudi. Nikawa nimerudi. Nilivyorudi, wakati natoka nyumbani, namwambia Mungu, nahitaji niende nijue tatizo linalonisumbua, maana tangu nateseka muda ni mrefu, lakini sijajua tatizo. Nikawa nimeenda nikaonana na daktari, akapima kile kipimo alichokuwa ananiambia kwamba atakipima, hakupata tatizo. Baadaye alichokifanya, alichukua ile karatasi yangu akaandika, akasema unatakiwa urudi Kabanga, hakuna anayeweza kukuhudumia tofauti na huyo aliyefanyeje, aliyekuhudumia mwanzo. Tofauti na hapo utaishi kwa vidonge, maumivu hayatakoma mpaka miaka isiyojulikana. Moyoni nimekaa mbele ya daktari, nilishuhudiwa, nikamwambia Mungu, nina tabibu ambaye ni mfanya operation zaidi ya wafanya operation wote, ambaye ni Yesu. Naenda kung'ang'ana na Yesu wangu mpaka nionyeshe kile kilichoko ndani yangu. Nikarudi nyumbani, mume wangu akanipigia simu, nikamwambia tumetoka, lakini nitakuelezea nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamwelezea. Akaniambia basi ngoja tutafute hela. Mimi nikamwambia mume wangu Kabanga hatuendi. Mungu alikwisha kuniponya, tunarudi Kabanga kufanya nini? Akasema tutaenda, ngoja tutafute hela. Nikamwambia mimi hatuendi. Mimi najua kwamba Mungu alikwisha kuniponya. Walinifata hata ndugu zangu wa damu wa kuzaliwa, wakaniambia kwamba inawezekana huyo Mungu wako naye muomba hawezi kukusaidia. Njoo tuende, tuna mganga ambaye anaweza kukusaidia. Niliwaambia ni dada zangu wakubwa wawili na kaka yangu. Nikamwambia mimi kwa mganga siendi. Wakati semina imetangazwa, niliabudu hapa Jumapili. Nilikuwa nina siku siabudu mahali hapa, maana niko mbali kidogo na hapa. Ila baadaye Jumapili nilikuja nikasali, nikasikia wanatangaza kuna semina. Nikamwambia Mungu, semina nahitaji nihudhurie na ninahitaji unifungue katika semina hii. Jumatano nilikuja, Alhamisi nilitoka nyumbani nina maumivu nasikia ndani. Nilivyokuja mahali hapa, tulifundisha, tulisifu, tukaabudu, mtumishi akatoa neno, tukaingia kwenye maombi. Wakati tunaomba, Roho Mtakatifu aliniambia pokea uzima. Nikasema amina. Ikakata ile sauti, ikarudia mara ya pili, pokea uzima. Nikasema amina. Baadaye yale maumivu nikasikia yametoweka. Hakuita wagonjwa, lakini ni muda ule tunaabudu ili tuende kuingia kwenye maombi, ndipo nilisikia nguvu ya Mungu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikajisikia mwepesi, yale maumivu niliyokuwa nayasikia nikasikia yamekata, maana nilikuwa naumia hata wakati wa kujisaidia nayasikia maumivu. Lakini Mungu ni mwema, mpaka leo ninavyoongea siyasikii maumivu ya aina yoyote.
Na tokea siku hiyo na mpaka hizi siku zote, ilikuwa Ijumaa, alikuwa Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi na leo, hali yako iko vipi?
Ilikuwa Alhamisi. Yaani mpaka leo nasikia niko vizuri. Maumivu sisikii wala hali yoyote, hata ninapoenda kujisaidia sisikii maumivu ya aina yoyote. Wiki iliyopita kabla hatujaja kwenye semina mahali hapa, nilienda Kabanga Bigabiro, tulikuwa na semina ya wamama. Lakini katika ile semina palikuwa hapafanyiki maombi ya aina yoyote. Ni kama hivi wanasali, tunaabudu, tukimaliza tunaingia kwenye maombi kama kawaida. Nilimwambia Mungu, nimekuja hapa ni mlimani, ni madhabahu yako. Mimi ninachokijua kwamba madhabahu ina nguvu na Mungu anatenda kupitia madhabahu. Nikasema nahitaji katika hii madhabahu nikuone.
Nilikuwa siwezi kwenda mfululizo kanisani mara mbili mara tatu, lakini nilivyomwambia Mungu hivyo, nimeanza semina siku ya pili mpaka nimemaliza siku ya mwisho. Nikamwambia ninapokuwa naombea wagonjwa, naomba na mimi uniguse. Tunatamka wagonjwa mbalimbali, tunawataja, na naomba na mimi unihudumie. Na kweli namshukuru Mungu niliweza kumaliza ile semina vizuri.
Ila hali yako iliendelea.
Hali yangu nilikuwa naendelea kuyasikia maumivu ya mbalimbali.
Kwa hiyo sasa hivi baada ya juzi hiyo unasema.
Yaani mpaka dakika ya leo ninavyosikia, ninavyoongea, sisikii maumivu ya aina yoyote. Mimi naomba niwatie moyo na niwashauri kwamba wasikate tamaa, wasivunjike moyo. Wakati wa Bwana ukifika, Bwana anakuhudumia mpaka wewe mwenyewe unabaki unamshangaa. Maana tunaambiwa kwamba yeye anafanya njia pasipo na njia. Na pale wewe unapoona kwamba hapa sasa nimekoma, yeye Mungu ndipo anapojidhihirisha. Sikutegemea kwamba Mungu angenitendea muujiza wa namna hii. Yaani mawazo yote ya mume wangu, yeye alikuwa anawaza bado turudi wapi Kabanga, lakini Mungu amenifungua kwa namna ya ajabu mno bila hata kuwekewa mikono na mtumishi.